Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutupa amani na kutupa nguvu za kumtumikia kila wakati. Nasema tusichoke kumtumikia na kumtumainia Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomtumikia Mungu, mwenyewe anatutetea, mwenyewe anatupigania katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 7. Tasoma tu mstari wa 16. Kila aina yao waliingia dume na jike kama Mungu alivyomwamuru Noa. Kisha Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Noa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Kwenye somo letu la leo, kuwekewa ulinzi na Mwenyezi Mungu. Kuwekewa ulinzi na Mwenyezi Mungu. Mnajua vile ulimwengu uko. Watu wanatafuta ulinzi kutoka mahali pengi. Watu wanatafuta kuwekwa salama kutoka mahali pengi. Hawatafuti ulinzi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na wewe tunaitwa siku ya leo kutafuta ulinzi kutoka kwa Mungu. Kwamba Mungu atulinde, Mungu atuongoze, Mungu na atuimarishe. Mungu anapotulinda na kutuongoza, hapo tunakuwa salama. Hapo tunakuwa salama. Somo ambalo tumesoma siku ya leo linamuhusu Noa. Noa, neno la Mungu linasema hivi. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 kuendelea mbele kidogo. Ifuatayo ni habari juu ya Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu pekee na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake. Aliishi katika uhusiano mwema na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafethi. Mungu aliiona dunia kuwa imeharibika na kujaa ukatili. Naam, Mungu aliangalia dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Tumsifu Yesu Kristo. Noa alikuwa mtu mwadilifu peke yake, mtu mzuri peke yake. Mtu wa utofauti peke yake. Alikuwa tofauti na hawa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu alikuwa mwadilifu, alishika sheria za Mungu, alishika mafundisho ya kanisa, alikuwa mtu ambaye anamcha Mungu, kuwa mwadilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi na wewe unaweza kaa katikati ya watu wabaya, lakini wewe peke yake unakuwa ndio mtu mwadilifu. Pengine mahali pako pa kazi, pengine kwa familia yako, pengine kwenye mtaa kule ambako unatoka, ni wewe peke yake, wewe ndio Noa kwa hiyo area. Wewe ndio Noa katika familia yenu. Wewe ndio mwadilifu kwa sababu kila mtu anafuata njia zake.
Kila mtu anafuata njia zake za uharibifu, za mambo mabaya, lakini Noa alifuata njia za Mungu. Alikuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Je, mimi na wewe una mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu? Je, uko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu? Inafaa kila mmoja wetu tuweke mahusiano yetu mazuri na Mungu. Tuweke mahusiano yetu mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu. Tuweke mahusiano yetu mazuri na Mungu. Hata kama unaishi na watu ambao hawampendi Mungu, hata kama unaishi na watu ambao wanamkejeli Mungu, watu ambao wanamdhihaki Mungu, wewe simama kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Wewe baki kuwa mwadilifu, kwa sababu Mungu ataangalia, ataona amebaki na wewe peke yake, na atakuhandle tofauti. Kwa hivyo tusiwe na ile hali ya kutembea kwenye crowd, ile ya kufuata kwenye umati, ati umati wa wampendi Mungu, hata mimi simpendi Mungu. Hakuna cha umati, angalia wewe mwenyewe. Mungu anaangalia mahusiano yako na yeye. Mungu anaangalia jinsi uko mwadilifu. Haangalii umati. Mara nyingi watu wengi wanafuata umati. Mara nyingi watu wengi wanaongozwa na umati. Tunataka hii, hatutaki Mungu, hatutaki maombi. Nyinyi ni wakina nani? Nyinyi hao wenye hamtaki ni wakina nani? Kwa hivyo Mungu aliangalia akaona Noa ni mwadilifu. Naomba Mungu anapotuangalia aone wewe mwana Padre Pio u mwadilifu. Na Mungu alipoona hivyo, na ulimwengu watu wengine wamekosa, wametenda maovu, kila mtu ametenda maovu kulingana na hali yake, aliamua kuangamiza ulimwengu. Aliamua kuangamiza nini? Ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliamua kuangamiza ulimwengu. Aliamua kuangamiza ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Na alipoamua kuangamiza ulimwengu, aliambia Noa katengeneze safina. Aliambia Noa akatengeneze nini? Safina. Noa kaitengeneza kulingana vile Mungu alisema, kulingana vile Mungu alitaka ikue. Noa alitengeneza safina kulingana vile the measurements, vipimo, kila kitu jinsi Mungu alivyoeleza, na akatengeneza. Na Nafikiria hata kwenye mawazo yangu, wakati Noa alipokuwa anatengeneza safina, kuna watu wengi waliokuwa wanamchekelea, waliokuwa wanamuona ni mjinga, waliokuwa wanamuona wanashangaa huyu mtu anafuata maagizo ya nani? Huyu mtu kichwa chake ni mzuri kweli? Mimi na wewe tunapofuatilia mambo ya Mungu, tunapofuatilia mafundisho yake Mwenyezi Mungu, kuna watu wengi hata hawatuelewi. Kuna watu wengi hata wanatushangaa. Wanatushangaa, mbona unasali kila wakati? Mbona unaamka unasali? Mbona unatoa sadaka? Mbona unafanya nini? Wanatushangaa. Hawajui mahusiano ambayo uko nayo na Mwenyezi Mungu. Hawajui urafiki wa karibu ambao uko nayo na Mwenyezi Mungu. Hawajui kule ambako Mungu amekutoa. Hawajui kule ambako Mungu amefanya nini? Amekutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mwingine unapofuatilia mambo yake Mwenyezi Mungu, unapofuatilia maagizo ya Mungu, usiangalie ama usisikilize watu wanasema nini. Wenye hawajui wataongea vitu ambavyo vitakutoa kwenye system, vitakutoa kwenye mkondo wa Mungu, vitakutoa kwenye njia yake Mwenyezi Mungu. Sisi hatutaki hivyo. Mimi nataka ukae ubaki katika njia yake Mwenyezi Mungu. Ubaki kwenye system yake Mwenyezi Mungu. Ubaki kwenye mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Watu wasikutoe kwenye system. Usisikilize mambo ya watu. Sikiliza Mwenyezi Mungu. Sikiliza mafundisho. Fuata njia yake Mwenyezi Mungu. Mungu, nikisoma hiyo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamwambia Noa, ingia ndani ya safina wewe pamoja na jamaa yako yote, kwa maana kati ya watu wote wanaoishi nyakati hizi zako nimekuona wewe peke yako kuwa mwadilifu mbele yangu. Sasa Mungu baada ya Noa kutengeneza safina, Mungu alimwambia akaingie ndani yeye pamoja na familia yake na viumbe wengine ambao Mungu anaenda kutaja. Aingie kwenye safina. Noa kwa sababu alikuwa mwadilifu na alikuwa mtiifu, alitii maneno ya Mungu, akaingia kwenye nini? Safina. Tumsifu Yesu Kristo. Akaingia kwenye safina. Akaingia kwenye safina. Mungu na akamwambia ingia, kwa sababu baada ya siku 7 kutanyesha mvua nchini siku 40 mchana na usiku, na kila kiumbe hai nilichokiumba duniani nitakiangamiza. Yaani Mungu anataka kabla hajaachilia mvua, kabla hajaangamiza ulimwengu, ahakikishe kwamba Noa ambaye ni mwadilifu pamoja na familia yake wako salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Noa alipoambiwa aingie kwenye safina pamoja na familia yake, neno la Mungu linasema hivi, vile nimewasomea siku ya leo. Kila aina yao waliingia dume na jike kama Mungu alivyoamuru Noa. Kisha Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Noa. Yaani inamaanisha Mungu alihakikisha Noa na timu yake wako salama, akafunga mlango. Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Noa. Yaani alihakikisha Noa ameingia akafunga mlango. Yaani Noa yuko salama, ili madhara ambayo yuko nje yote, madhara ya mvua, ya gharika, ya nini, ya magonjwa, ya nini isimpate, kwa sababu Mungu anaenda kuachilia nini? Mvua. Tumsifu Yesu Kristo. Alihakikisha kwamba yuko salama. Yuko salama. Ndio akafunga mlango. Naomba Mungu ahakikishe mwana Padre Pio yuko salama. Umefungiwa ndani ya safina vizuri, hauna shida, hata mvua ikinyesha haitakupata. Mtu ambaye anakaa kwenye ulinzi wa Mungu, Mungu akishasema uko salama, Mungu akishahakikisha uko salama, hakuna dhara lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Uko salama. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka kusiaga na dada yangu. Yeye alikuwa mkubwa, mimi nilikuwa mdogo. Nilikuwa na kamwili kadogo hata kuliko saizi nakumbuka. Sasa tukakutana na shida, msichana mwingine wakachokozana na dada yangu. Sasa dada yangu akachukua unga akanipeleka huko mbele, akahakikisha niko mahali salama, akarudi kupigana. Yaani alihakikisha niko salama, hakuna dhara, hawatamwaga unga wetu na hawatapiga agaa. Akarudi kupigana. Mimi akaniambia wewe simama huku, huku kwa sawa. Na kweli alienda kupigana, akapiga huyo msichana akatoka huko mbio. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani alihakikisha niko salama. Leo Mungu anahakikisha uko salama kabla ya madhara kuachiliwa. Kuhakikisha uko salama. Tunaomba Mungu ahakikishe tuko salama, tuko kwa marafiki wazuri, tuko mahali pazuri, hata kazini, hata nyumbani, hata mtaani, tuko salama. Huku nje vitu ni vingi, lakini Mungu kama amesha kutuwekea mkono na kutuhakikishia kwamba tuko salama, lazima tutakuwa salama. Amina.
Lazima tutakuwa salama. Hatutateswa, hatutasumbuliwa na hatutafanyiwa chochote kibaya. Ni kwa sababu ya kuwa mtu mwadilifu. Ni kwa sababu ya kuwa mtu ambaye ameshika amri za Mungu, mtu ambaye ameshika mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Unaposhika mafundisho yake Mwenyezi Mungu, unaposhika amri zake Mwenyezi Mungu, Mungu anakuhakikishia usalama wako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakuhakikishia usalama wako. Mungu anakuhakikishia usalama wako. Naomba Mungu atuhakikishie usalama wetu, tuwe salama. Huku nje sio kuzuri, kuna watu wengi wanaotutafuta. Kuna watu wengi ambao wanataka wasikie madhara imetupata. Sasa Mungu akituhakikishia usalama, tutakuwa vizuri. Amina. Tutakuwa tu vizuri. Mungu anapotuhakikishia usalama, tutakuwa tu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua changamoto tunazopitia. Mungu anajua mambo mengi tunayopitia, lakini tunapomkimbilia yeye atatuweka vizuri. Kwa hivyo baada ya Mungu kuhakikisha na kufunga mlango, alifunga mlango nyuma ya Noa. Yaani Noa akishaingia akafunga mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine unapotoka unataka kwenda kanisani ama mbali, kwa boma lako unaangalia kama kuna vitu za dhamani, vitu kubwa ziko nje, unaziweka kwa nyumba, unazirusha huko kwa nyumba, unafunga mlango na kisha kila kitu iko salama, unatoka. Hivyo ndio Mungu alihakikisha Noa mwadilifu wangu yuko ndani na timu yake, nafunga mlango. Hata nikiachilia mvua najua haitamdhuru kwa sababu yuko salama. Mungu aliachilia mvua, gharika ilidumu nchini kwa muda wa siku 40. Maji yakaongezeka na kuinua safina ikaelea juu ya ardhi. Maji yakaendelea kuongezeka zaidi nchini na safina ikaelea juu yake. Safina, vile maji iliongezeka, safina ikaanza kuinuliwa, ikaanza kuelea juu yake. Naomba Mungu atupe hiyo neema ya kutosha, neema ya kukua juu ya mashida zetu, neema ya kuwa juu ya vitu ambavyo zimetumwa kutuangamiza, neema ya kushinda mikosi. Tunapopatana na changamoto, tunapopatana na vitu vibaya, Mungu atujalie neema ya kuvishinda. Amina, ya kuvishinda. Tupate tu nguvu za kipekee za kutuwezesha kupambana na hizi vitu. Tusishindwe na changamoto za ulimwengu. Nataka meli yetu, safina yetu ikaelee juu ya haya maji ambayo imenuia kutuangamiza ama inaangamiza watu wengine. Kinachoangamiza watu wengine, kinachoumiza watu wengine, sisi isiwe na mamlaka juu yetu. Na tunapoongea juu ya maji, navunja na kukataa marine spirits, maroho za kutoka kwenye bahari.
Maroho za baharini, mizimu, nguvu za giza ambazo zinatoka baharini isipate nafasi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu na akatupe neema ya kushinda hizi vitu zote. Nikiendelea kusoma hiyo sura ya 8 mstari wa kwanza kuendelea. Kisha Mungu akamkumbuka Noa na wanyama wote wa porini na wa kufugwa waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Basi Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakaanza kupungua. Mungu na akakukumbuke mimi na wewe jinsi alivyokumbuka Noa, na aanze kuvumisha upepo na kupunguza maji, yaanze kupunguka, madhara yaanze kupunguka, mashida zianze kupunguka, mikosi zianze kutuondokea. Tumsifu Yesu Kristo. Punguke kabisa. Mungu kwa sababu ametuweka salama mahali penye tuko, atuondolee madhara, vitu za kuja kutuataka, apunguze, avumishe upepo na kuziondoa. Mungu alifanya hivyo, na mwishowe hiyo sura ya 8 mstari wa 15, hapo Mungu akamwambia Noa, toka katika safina, wewe pamoja na mkeo, wanao na wake zao. Toa pia viumbe wote hai wa kila aina waliokuwa pamoja nawe, ndege na wanyama na kila kiumbe kitambaacho, wapate kuzaa kwa wingi duniani, waongezeke na kuenea kila mahali duniani. Basi Noa akatoka katika safina pamoja na wanawe na mkewe pamoja na wake za wanawe. Wakatoka kufuatana na jamii zao, wanyama wote wa porini, viumbe wote watambaao, ndege wote na wanyama wote hai duniani. Noa alitoka kwenye bahari baada ya Mungu kumweka hapo salama, kumhakikishia usalama wake ndani ya safina. Mungu alimtoa hapo salama. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alimtoa hapo salama. Naomba mawimbi yapite, mimi na wewe tuweze kuwa salama. Mimi na wewe tuweze kuwa vizuri. Mimi na wewe tuweze kupata nguvu. Mimi na wewe tuweze kupata nguvu na neema za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu akatupitisha kwenye mawimbi, akatupitisha kwenye dhoruba, akatupitisha kwenye maji mengi ambayo ingetumaliza. Baadaye kiendelea kusoma hiyo sura ya 8 mstari wa 20, Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa mmoja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege aliye safi, akamtambikia Mungu sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Hiyo harufu nzuri ya dhabihu hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena nchi kwa sababu ya binadamu, Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe wote kama nilivyofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya Mungu kumwokoa Noa kutoka kwenye gharika, Noa alimtolea Mungu sadaka. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia katika maisha yetu. Je, umewahi simama na sadaka yako? Umewahi simama na sadaka yako ya kushukuru Mungu kwa kukupitisha kwa mambo magumu, ya kushukuru Mungu kwa kupitisha kwenye kipindi kigumu? Angalia watu wote wameuawa na maji, lakini wewe umebaki. Wewe ndio umebaki. Je, umewahi simama na sadaka yako? Noa alisimama na sadaka yake. Alafu pia hiyo sura ya 9 mstari wa 1, Mungu akambariki Noa na wanawe akiwaambia, zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Kila kitu. Yaani Mungu na akaingia kwenye agano na Noa. Naomba wanapadri pia tukaingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Ukiingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu ni agano la kudumu. Ni agano la kufanya nini? La kudumu. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Tunataka tuombe tu ulinzi kutoka kwa Mungu. Hatuangalii mahali pengine, ni kwa Mungu tu. Mungu mwenyewe aweze kutupa ulinzi katika maisha yetu, ulinzi katika familia zetu, atukinge na madhara yote ili tuweze kuwa salama kabisa. Atukinge na madhara yote ili tuweze kuwa salama, salama kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wanapadre Pio. Nakushukuru kwamba unaenda kutupa ulinzi. Nakushukuru kwamba unaenda kutuweka mahali ambapo ni salama. Hakuna dhara lolote linaenda kutushika sisi. Nakushukuru kwamba Mungu, kila wakati tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba Mungu unaenda kuweka watoto wako salama. Madhara ambayo inatembea huko nje, vitu vibaya ambavyo zinatembea huko nje hazitapata watoto wako hata kidogo. Watoto wako tunaenda kuwa vizuri. Watoto wako tunaenda kuwa salama. Muovu shetani wakuja kuharibu, muovu shetani wakuja kuvuruga, muovu shetani wakuja kutengeneza mavitu zake. Tunamuarrest na kumweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hana mamlaka juu ya maisha yetu, hana mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Mungu, tuondolee mabaya, tuondolee aina yote ya madhara, tuondolee nguvu za giza, tuondolee mashambulizi. Watu wanatupiga vita kona nyingi, wakitutafuta, wakitaka kuona tumeisha, wakitaka kuona tuko chini. Tuna cancel hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mungu, tufungulie njia zetu, tuweke salama, tuondoe katika mikono za maadui wanaotutafuta, wanaotafuta maisha yetu ili watutese, ili watufanyie vitu vichafu. Tuna cancel hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Tunakataa hizo maroho zao in the mighty name of Jesus. Mungu, tuimarishe. Eka baraka ya kazi, baraka ya afya, baraka ya ulinzi, baraka ya divine protection, ulinzi wake Mwenyezi Mungu juu ya mikono zetu. Wakitutafuta maadui na watu tofauti wakitutafuta, wasije wakatupata hata kidogo. Sisi ni watoto wa Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake, akatuombee Mungu aweze kutuweka mahali salama, ambapo madhara ikitokea isije ikatupata hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea, endelee tu kututetea mbele zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Napoenda kuwabariki, naomba tu baraka ya Mungu ikafanya kazi katika maisha yenu. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, tuzidi kuomba. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.